Muungano wa Azimio ulifanya kongamano lao la kwanza leo bila Kalonzo Musyoka ambaye yuko safarini nje ya nchi. Kinara wa muungano huo Raila Odinga alikuwa tayari kuzima tetesi za migawanyiko chamani humo kuhusiana na tiketi ya urais mwaka 2027, wakati ambapo Kalonzo Musyoka alitundika kwenye mtandao wake wa X kuwa akiwa rais ataondoa ushuru wa nyumba unaopendekezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa muungano huo umeshikilia kuwa uko imara na pamoja, lengo lao likisalia kuwatetea Wakenya dhidi ya hali ngumu ya maisha. Aidha, wameisifia idara ya mahakama kwa maamuzi ya hivi majuzi wakidai yanaendana na matakwa ya Mkenya wa kawaida.
There's been a lot of speculation in the media. Oh, Azimio is splitting. Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash, media propaganda.
Azimio remains one and is here to stay. The summit has committed to seek other ways and means to press the regime to listen to the cries of the people. The litigation will only be one such avenue. Other ways are being worked on, whose ultimate goal is to force the regime to be sensitive to the tribulations of the people, just like the donkey spoke to Balaam in the Bible. The donkey is now telling Zakayo, enough is enough.